Vipi?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka mpya, mwaka 2025 ni mwaka ambao mbilinge mbilinge sisi kwetu kwa wanamichezo zishakwisha kuanza. Tunafahamu kabisa hivi sasa tupo kwenye michuano ya Mapinduzi, tukimaliza Mapinduzi tunakuja kwenye CHAN na bado tuko kwenye michuano ya CAF, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mbilinge mbilinge ni nyingi kweli kweli za kimichezo. Kwa wadau wetu wawe attention kuweza kupata habari motomoto, lakini pia ni kemkem. Yes.
Tunaona Yanga bwana wanaendeleza kusajili wachezaji, wanafanya trial bila kutangaza. Huu mfumo kama haujaeleweka hivi, kama kwa Jonathan wanaonekana yupo Dar es Salaam wanafanya mazoezi na kikosi cha Yanga akiwa bado hajatambulishwa, watu wanaona tu juu juu.
Yes, kwa upande wa Young Africans kama ambavyo tunafahamu hivi sasa wapo kwenye dirisha dogo la usajili kwa mujibu wa bodi ya ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya CAF wametoa dirisha la usajili, na tunafahamu hivi sasa kama dirisha la usajili Young Africans washakwisha kuweza kuinasa sign ya mshambuliaji Jonathan Ikangalombo Kapela kutoka AS Vita na ni Mkongomani. Na Young Africans umeniuliza kwamba kwa namna gani ambavyo wana utaratibu huo kwa misimu hivi karibuni kuweza kusajili wachezaji pasipo kuwatangaza, wanakwenda kuweza kuwacheki, kuwafanyia check up kwenye kiwanja cha mazoezi. Na nahisi kitu kikubwa ambacho kinapelekea Young Africans wawe na system hii kwamba Young Africans ni timu kubwa barani Afrika na Young Africans wanahitaji muendelezo wa performance ya usajili kwenye misimu ya hivi karibuni. Tumeshuhudia Young Africans usajili mwingi sana ambao wamefanya kwenye misimu mitatu, asilimia zaidi ya 60 wamekwenda kuweza kufanikiwa. Tumeona replacement ya kina Juma Shaban ambao wamepatikana wachezaji kama kina Yao Kouassi na wameenda kuclick kwa muda mchache zaidi. Na Young Africans kama timu kubwa obviously lazima kuwe na pressure ya mashabiki. Kwa hiyo unapomsajili mchezaji hasa kwenye dirisha dogo, mahitaji makubwa ya timu kwenye dirisha dogo ni kwenda kuongeza nguvu ili kuweza kufanikisha malengo ya timu husika. Ukitazama kwa Young Africans, mahitaji ya dirisha dogo kupata wachezaji kwenda kuwasaidia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kupata mchezaji kwenda kutetea ubingwa wa ligi kuu NBC, kupata mchezaji kwenda kuweza kutetea katika kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo kama una mahitaji hayo, lazima mchezaji utakayekwenda kuweza kumsajili aweze kuclick kwa muda mchache, aofe kitu ambacho mashabiki na wanachama wanataraji kuweza kukipata kutoka kwake. Tumeshuhudia pressure ambayo amepitia Prince Mpumelelo Dube ndani ya Young Africans. Ni kwamba ni mchezaji ambaye hakukaa kwa muda mrefu pasipo kuweza kucheza mchezo wa kimashindano, lakini matokeo yake alishindwa kuclick moja kwa moja kwenye kikosi. Pressure ikawa kubwa, takribani zaidi ya michezo 10 no goal kwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo utaratibu wa Young Africans ni mzuri wa kuanza kumuingiza mchezaji kwenye mfumo pasipo kuweza kumtangaza. Hii inatengeneza impact gani au kuna faida gani kwa timu? Pale mchezaji anapotangazwa inakuwa ni rahisi, yeye tayari kashaingia kwenye mfumo, anajua Prince Dube anasimama kwenye eneo gani, nimpatie pasi kwenye eneo gani. Anajua falsafa za mwalimu ni namna gani ambavyo anatamani aweze kuwajibika kiwanjani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mchezaji kuingia kwenye mfumo na mashabiki wakampokea. Kwa hiyo nahisi ndio lengo kubwa la Young Africans kusajili wachezaji pasipo kuweza kuwatangaza mpaka waweze kuingia kwenye mfumo na ndo watangaze, yasije yakatokea ya Prince Mpumelelo Dube.
Unafikiri ni sahihi kuingizwa kwa mshambuliaji huyo eneo la mbele, wakati tunaona mbele kama Yanga imekamilika tu, ni umakini wa wachezaji ndio unaokosekana?
Yes, kwanza kwa sifa za Jonathan Ikangalombo Kapela ni mchezaji ambaye ana uwezo kucheza kama right winger, ana uwezo wa kucheza kama left winger, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama center forward. Yaani kwenye zoni ya juu upande wa kulia ukimweka anauwasha kweli kweli, upande wa kushoto ukimweka anauwasha kweli kweli, akitokea katikati pia anauwasha kweli kweli. Na sifa takribani 5 za Jonathan Ikangalombo Kapela. Sifa yake ya kwanza ni shooter. Amebarikiwa kuwa na uwezo wa kuweza kupiga mashuti nje ya 18 na akawa na tija kwenye kikosi. Faida ya pili au sifa yake ya pili, pure technique. Kwa hiyo ana ujuzi mkubwa sana wa kuweza kumtambuka mlinzi wa timu pinzani na yeye kuweza kunufaika. Lakini cha tatu, amebarikiwa kuweza kuwa na kasi, speed ya hali ya juu, na kama ambavyo tunafahamu mawinga wa kisasa, kitu cha kwanza kwa winga ni kasi. Ukiwa na kasi inakuwa ni rahisi wewe kuweza kumbiti mpinzani. Kwa hiyo ni sifa moja yako ambayo yuko nayo Jonathan. Lakini sifa nyingine, yuko physical fitness, yani ana utimamu wa mwili wa hali ya juu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuingia kwa uvunguni kwa wapinzani na kuweza kupora mali, kuweza kufanya interception na kuweza kutengeneza transition timu husika inapokwenda kuweza kufanya building. Kwa hiyo nakwenda kuona kwamba Young Africans wamekwenda kuweza kunufaika na aina ya mchezaji huyu kulingana na mfumo wa Young Africans kwa sasa chini ya kocha Ramovic. Ramovic ni muumini wa gusa achia twende kwao. Ni muumini wa wachezaji ambao anahitaji wawe physical fitness, wawe na utimamu wa mwili zaidi ya 80% na kuendelea. Lakini pia ni muumini wa mpira wa kasi. Kwa hiyo inahitaji mchezaji ambaye anaingia kwenye mfumo wa kocha Ramovic, cha kwanza aweze kuwa na utimamu wa mwili, lakini pia cha pili aweze kuwa na kasi, lakini cha tatu aweze kuwa na ujuzi wa kumtambuka mpinzani. Kwa hiyo ukitazama sifa za Jonathan Ikangalombo Kapela, moja kwa moja unampa tiki kuingia kwenye mfumo wa kocha Ramovic. Lakini kwa Young Africans hivi sasa ukitazama bado inahitaji winga kama Jonathan Ikangalombo Kapela. Kwa sababu gani? Young Africans kwenye michezo ya hivi karibuni tumeona formation ya kocha anaweza akaanza na 4-3-3, kwamba akawa na walinzi wanne, akawa na line ya viungo watatu, akamalizia final set ya washambuliaji watatu, ambao kwenye michezo ya hivi karibuni tumemshuhudia fullback back four ikianza Yao Kouassi au Kibwana Shomari upande wa kulia, upande wa kushoto Kibabage au Chadrack Boka. Eneo la katikati walinzi wa kati inatengenezwa pacha Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Hii ni zoni ya nyuma, zoni ya ulinzi, walinzi wanne. Eneo la mbele kuna mstari wa viungo watatu ambao yupo Khalid Aucho, utamkuta Mudathir Yahya, lakini pia utaweza kumkuta Max Nzengeli au Stephane Aziz Ki, wanaimarisha mstari wa kati. Mstari wa juu unakwenda kuweza kuwa na washambuliaji watatu ambao kwenye michezo ya hivi karibuni unaona Clement Mzize anakula mbavu ya kulia, Pacome anakula mbavu ya kushoto, Prince Dube anasimama katikati. Lakini kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe unaona sometime kocha ana switch, anakuja kwenye back 3, anakuwa anaanza na walinzi watatu, viungo wanne, washambuliaji watatu. Kwa kwenye mfumo wa Young Africans, cha kwanza unawahitaji wachezaji ambao wanacheza katika zoni ya ushambuliaji wawe runners kwa kiasi kikubwa, yani wao wanakimbia muda mwingi mwa uwanja na wao wanatengeneza half space kwa mpinzani kuweza kupata mpira. Young Africans inacheza pasi mbili tatu, inahitajika kuweza kufika golini na hatimaye kuweza kufunga bao. Kwa kama Young Africans ina falsafa hii ya kucheza, lazima umpate kiungo ambaye ni runners, muda mwingi atakuwa anakimbia kuweza kujiposition kupokea pasi ambazo zinakuwa hatarishi kwa mpinzani. Kwa upande wa Jonathan Ikangalombo Kapela ni mchezaji wa aina hiyo. Tumeshuhudia kwa Young Africans viungo wao wengi washambuliaji ni ball to feet, yani muda mwingi wanahitaji mpira uwe mguuni ndio waweze kufanya kitu. Lakini Yanga Ramovic inahitaji kiungo mshambuliaji achukue nafasi ili aweze kupatiwa mpira hatimaye kwenda kutengeneza hatari kwa mpinzani. Na ndio maana kwenye michezo ya hivi karibuni tumemshuhudia Clement Mzize ambaye kipindi cha kocha Gamondi alikuwa anatumika kama mshambuliaji wa kati. Hivi sasa tayari ameshakuwa regular starter kwenye kikosi cha Young Africans kama winga wa kulia. Lakini tumemshuhudia Pacome akichukua mbavu ya kushoto Dube. Je, akitokea Mzize ambaye ni regular starter amepata injury au amepata suspension, yupi replacement yake ambaye sahihi? Kwa nakuja Young Africans wamekwenda kuweza kumpata Jonathan Ikangalombo Kapela kwa mahitaji ya timu. Timu inahitaji kuweza kuwa na winga. Yanga ya kocha Gamondi ilikuwa haihitaji winga, haihitaji runners, ilikuwa inahitaji viungo washambuliaji ambao ni ball to feet, muda mwingi wawe na mpira mguuni ndio waweze kufanya maamuzi. Lakini Yanga Ramovic inahitaji viungo washambuliaji wawe runners kwa kiasi kikubwa. Kwa ndio maana Young Africans wamekwenda kuweza kumpata Jonathan Ikangalombo Kapela kwa mkataba wa miaka miwili, na hivi sasa ninavyozungumza Ni mwananchi na tumemshuhudia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, alikuwa kwenye jukwaa uwanja wa Benjamin Mkapa akiweza kutazama timu yake mpya kwa sasa ya Young Africans ambayo ina falsafa ya gusa achia twende kwao. Yes.
Tumeona Yanga hata licha ya kumuongeza huyo kiungo kama replacement ya pembeni pamoja na kushoto, kwa sababu atakuwa anacheza free roll kwa namna ambavyo umeongea. Eneo la nyuma tumeona Yanga kidogo wako kwenye kudefense, sijajua ndo mifumo ya kocha inataka muda wote waende mbele. Kuna na muda hivi wanashindwa kudefense vizuri nyuma. Hauoni kama Yanga wanahitajika kufanya eneo hili kuongeza mbadala wa watu kama Jobu na pamoja na Baka?
Yes, kwa upande wa Young Africans timu inahitajika kuweza kufanya marekebisho. Na mara nyingi sana hii ni nature ya football duniani kote. Timu inapofanya vizuri ni ngumu kuweza kuona makosa, lakini timu isipofanya vizuri ni rahisi makosa kuweza kuonekana au kufichuka. Kwa Young Africans namna ambavyo inacheza kwenye michezo yao takriban mitano ya mwisho ambayo wamecheza, wameweza kufunga mabao zaidi ya 18 kwenye michezo mitano. Wakati kwa msimu wa mwaka jana kwenye michezo yao au tuseme msimu huu kwenye michezo yao mitano ya mwanzo chini ya kocha Miguel Gamondi hakuweza kuzifikia hizi namba ambazo wako nazo hivi sasa. Na kocha ni mpya kwa Young Africans. Kocha ameanza kuweka falsafa zake kwa wachezaji. Kwa itachukua muda wachezaji kuweza kuingia kwenye mfumo kwa 100%, almost zaidi ya miezi mitatu kwenye upande wa approximation. Lakini kwa kiasi kikubwa naona yes, Young Africans wanahitaji marekebisho kwenye idara ya ulinzi. Na sasa kwenye eneo la Khalid Aucho, kiungo mkabaji. Young Africans wana zaidi ya viungo watatu wakabaji ambao almost wanaweza kucheza kama the number 6. Wana Khalid Aucho, wana Jonas Gerard Mkude, lakini pia wana mchezaji Babu Kaju, Sure Boy. Lakini umeona kwenye nyakati tofauti tofauti chini ya kocha Miguel Gamondi, Jonas Gerard Mkude ndiye alikuwa anapata nafasi kubwa pale pindi ndapo Khalid Aucho either yuko injury au yuko na suspension. Lakini tumeshuhudia chini ya kocha Ramovic, chaguo lake namba 2 mbadala wa Khalid Aucho amekuwa ni Sure Boy. Lakini Khalid Aucho ataendelea kubaki kuwa kama Khalid Aucho kwa sababu sifa zake huenda zikatofautiana na viungo wakabaji wa Young Africans ambao wapo. Sifa ya Khalid Aucho, cha kwanza ni pasa mzuri sana. Ana uwezo wa kuweza kupiga pasi aina yeyote na kwa wakati wowote. Ana uwezo wa kukupa pinpoint pass, ana uwezo wa kukupa penetration pass, ana uwezo wa kukupa square pass na kwa usahihi kafika kwa mtu ambaye amemkusudia. Lakini sifa ya pili ya Khalid Aucho ni tenka. Yaani kwamba ana uwezo wa kucheza zaidi ya dakika 90 na kwenye mwendelezo ule ule wa performance. Si umeelewa? Kwa hiyo kama anakuwa na sifa hiyo ya kuweza kucheza kwa muda mwingi zaidi kiwanjani, obviously it depend namna gani work rate yake itakavyokwenda kuwa, wakati hivi sasa ukiangalia umri una mtupa mkono Khalid Aucho. Kwa hiyo Young Africans, yes, kwa hiyo anashindwa kuweza kucheza kwenye ubora unaohitajika ndani ya dakika 90 kwa sababu work rate yake inapungua, umri unamtupa mkono. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kuweza kufanya usajili kwenye eneo la kumpata kiungo mkabaji ambaye si Khalid Aucho bali atakwenda kuweza kumfikia Khalid Aucho, aidha kuzidi ubora wa Khalid Aucho. Tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii yakizungumza mwengi zaidi. Tunaona dili la mchezaji kutoka Singida Black Stars lakini likakwenda kuweza kufeli, na imani uongozi wanalifanyia kazi kuona ni mchezaji yupi ambaye atakwenda kuweza kufit kwenye hilo eneo chini ya Engineer Hersi. Na imani kwanza yeye peke yake ni scout tosha. Kwa hiyo na imani Young Africans watakwenda kuweza kufanya usajili kwenye eneo hilo. Lakini kwenye upande wa mabeki wa kati, Young Africans yes, wanahitaji mlinzi wa backup wa kuweza kumsupport Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca. Japokuwa yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini umeona performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto haina consistency, yani haina mwendelezo. Kuna baadhi ya mechi Atakupa kitu ambacho mwalimu anakitaka, lakini kuna baadhi ya mechi anakwenda kuweza kudrop performance yake. Kwa hiyo inahitaji safu ya ulinzi ya kati ya Young Africans ipate mchezaji ambaye atakwenda kuweza kuleta challenge kwa Ibrahim Hamad Bacca, atakwenda kuweza kuleta challenge kwa Dickson Job. Na tumeshuhudia changamoto imejitokeza ndani ya hii season. Kwenye mechi ya Young Africans na Azam aliweza kupata kadi nyekundu Ibrahim Hamad Bacca. Umeona kilichotokea kwa Young Africans, wakaweza kupoteza mechi. Ibrahim Bacca kaenda akakosekana katika mchezo dhidi ya Tabora. Young Africans imekwenda kuweza kupoteza mechi, na changamoto imekuwa ni kwenye idara ya ulinzi, walinzi wakati. Kwa na imani uongozi wa Young Africans unalifahamu ili jambo na utakwenda kuweza kulifanyia kazi kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupata backup ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kwenye eneo la ulinzi wakati, kwa sababu mbali tu na kutokuwa na mwendelezo wa performance, kuna suspension zinaweza zikatokea, kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza katika idara ya ulinzi kuweza kupata kadi ya njano, nyekundu ni normal kwenye upande wa football. Lakini pia kuna majeraha ambaye ni adui namba moja wa mwanamichezo yote duniani. Kwa kama mchezaji anakwenda kuweza kupata majeraha, hata kwenda kuweza kutumika kwenye michezo ya kimashindano, lazima apatikane replacement sahihi kwenye hilo eneo. Na tulishuhudia ndani ya changamoto ya Young Africans kwenye michezo kadhaa ambayo amekwenda kuweza kupoteza, timu ilikuwa inakosa umoja, unit kwenye eneo la ulinzi. Na hii kwa sababu kwamba combination ya Dickson Job na Ibrahim Bacca imebato kwa kiasi kikubwa sana na wameweza kufahamiana kwa muda mrefu zaidi. Wakikutana Young Africans, combination ndio ile ile. National team combination ndio ile ile. Kwa hiyo akikosekana mmoja wapo, lazima pengo lionekane kwenye hali ya kawaida ya binadamu. Assume kama wewe umeoa uko na mkeo, lakini ikatokea mkeo amesafiri, lazima ujione mnyonge au ujione mpweke. Ndio hivyo hivyo hata kwa upande wa wachezaji, tayari combination ishakwisha kumaster, watu wakisha kuelewana muda gani nani anakwenda kuweza kumtuma mwenzake, nani anakwenda kuweza kufanya recovery. Ikitokea mmoja hayupo kwenye mchezo, lazima unaona kabisa kwamba kuna eneo fulani kuna wakati mchezaji anakwenda kuweza kustaki, kwa sababu communication skills ambayo alikuwa anaitumia huenda akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto inakuwa ni vigumu kuweza kumaster, kwa sababu uzoefu ndio ambao umetengeneza mazingira yote hayo. Yes.
Bwana, hayo tumeweza kusikia maeneo mawili ya Yanga ambayo wanaenda kufanyia kazi na mengine yanahitajika afanyiwe kazi, hususan eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji ambayo ingizo jipya linafanya training. Tutegemee makubwa akitambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kama watamuona anafiti, utamuona anatambulishwa. Kama ukiona kimya, basi ujue hajafiti vile viwango.